Joto ishara hii leo ni Byron Abuli. Watahiniwa 173,345 wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu baada ya kupata alama ya C+ na zaidi kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa mwaka jana.
Katika matokeo ya mtihani huo yaliyotangazwa leo asubuhi na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, wanafunzi 1146 walipata alama ya A huku 30,822 wakipata alama ya E.
Serikali imesisitiza kuwa hakuna mwanafunzi atakayeachwa nyuma, kwani kuna taasisi za masomo ya kiufundi kwa wanafunzi ambao hawatajiunga na vyuo vikuu.
Hii ni mara ya kwanza kwa matokeo hayo kutangazwa kwa muda mfupi zaidi wa saa moja.
Siku ya Ijumaa asubuhi katika jumba la mitihani jijini Nairobi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa mwaka jana uliohusisha watahiniwa 881,416. Hata hivyo, shule na mtahiniwa aliyepata alama ya juu zaidi katika mtihani huo haikutangazwa. Waziri akisema kuwa kulikuwa na ongezeko la watahiniwa waliopata alama ya C chanya na zaidi, ambayo ni kigezo cha kujiunga na vyuo vikuu ikilinganishwa na matokeo ya mwaka 2021.
The number of candidates with minimum university entry qualification of grade C plus and above has risen to 173,345, forming 19.03% in the year 2022 compared to 145,776, which was 17.55% in 2021.
Kulikuwa na watahiniwa 190 walio na mahitaji maalum ambao walipata alama ya C chanya na zaidi. Kwenye mtihani huo, watahiniwa 1146 walipata alama ya A ikilinganishwa na 1138 waliopata alama hiyo mwaka 2021. Idadi ya watahiniwa waliopata alama ya E ilipungua hadi 30,822 ikilinganishwa na 46,151 mwaka uliotangulia.
All the candidates, remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training colleges, medical training colleges, and other tertiary learning institutions for various courses.
All these students are going to have a place. And I want to say that this is the time when we will need to look into other areas, more so the areas of TVET.
Huku zaidi ya watahiniwa 800,000 wakiwa tayari kujiunga na elimu ya juu. Chama cha usajili wa wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu na vyuo nchini kimehimizwa kuharakisha shughuli ya kubainisha idadi ya nafasi zilizopo ili watahiniwa hao wasajiliwe mara moja. Walimu wanaosahihisha mitihani hiyo pia wameonywa dhidi ya majaribio yoyote ya kuhujumu zoezi hilo katika siku za usoni.
We should therefore shun any attempts to put our interests before thousands of candidates whose future we determine through the marking exercise.
That their welfare and indeed even their remuneration will be improved as we move forward.
Wakati huo huo, watahiniwa watakaofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na kidato cha 4 mwaka huu wanatarajiwa kusajiliwa kati ya tarehe 1 mwezi Februari na tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu.
Every center has 2 months in which to make sure all the candidates are registered. Registration of candidates is the first step in administering an exam.
Serikali imesisitiza ya kwamba hakuna mwanafunzi ambaye atawachwa nyuma, huku watahiniwa ambao hawakupata alama zitakazowawezesha kujiunga na vyuo vikuu wakitakiwa kujiunga na vyuo vya kiufundi, wakati ambapo taifa hili linakumbatia mfumo wa elimu unaokumbatia ujuzi. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka Mitihani House, Nairobi.